Bila shaka aliyesema elimu haina mwisho hakukosea, lakini pia aliyesema elimu ni chanzo cha maarifa hakukosea. Kwa nini nimeanza hivi? Ni tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2023. Ni ndani ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, wenyewe hupenda kupaita MUM, ikiwa ni siku ya kuhitimisha ama siku ya kilele cha mafunzo yaliyodumu kwa takribani siku 3 kuanzia tarehe 5 ya mwezi huu wa 6 mpaka tarehe 7 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2023. Mafunzo yaliyolenga kuwafundisha wanafunzi wa sayansi katika chuo hiki cha Waislamu cha Morogoro namna ya kuweza kupata vitu ama faida mbalimbali zitokanazo na mimea. Mafunzo yaliyoendeshwa na mtaalamu kutoka nchini Indonesia, Profesa Amina. Mafunzo haya yaliwanufaisha na kuwafurahisha wanafunzi wote waliopata nafasi ya kuweza kuyahudhuria, na hawa ni baadhi ya wanafunzi waliohudhuria mafunzo hayo wakieleza namna walivyonufaika na mafunzo hayo na namna pia chuo kilivyonufaika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mr. Jawadu Dauda Juma, ninasoma kozi ya Diploma in Science Laboratory Technology. Nipo hapa kukueleza kile ambacho tumejifunza kutokana na kozi ya siku 3 ambayo imeanza tarehe 5 mpaka leo tumehitimisha na tumejifunza vitu vingi. Of course, kozi ambayo tumesoma ni kwamba tumejifunza kuhusu namna ya kuextract katika natural product, kupata compound tofauti kutoka katika mimea tofauti. Na imani katika masomo haya nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza nimegain knowledge ambayo nilikuwa sina kabla ya hapa. Lakini pia kwa faida kubwa ambayo tumeipata na wanafunzi wenzangu ni kwamba tumegain knowledge of course na tumepractice, tumepata knowledge ya mwanzo, lakini tutahitaji practice ambazo tutakuwa tunadili nazo kila siku. Faida kubwa tumejifunza kwamba katika mimea tofauti unaweza ukapata product ambazo ni tofauti pia. Kwa mfano unaweza uka extract different colors ambao ni rangi tofauti, lakini pia ukapata residue ambayo inaweza ikakusaidia katika kutengeneza vitu mbalimbali kutokana na natural products. Natural products inatokana na mimea tofauti ambayo inatuzunguka. Lakini katika chuo kwa ujumla ni kozi muhimu, na ninawakaribisha wanafunzi ambao unataka kujua namna ya kuextract, unapaswa kufika hapa Muslim University of Morogoro. Kuna knowledge tofauti ambazo unaweza kuzipata tofauti na vyuo vingine ambavyo vipo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kozi hii. Tumekutana na profesa kama unavyoona hapo picha, umetueleza vitu vingi na tumejifunza zaidi. Kwa hiyo karibu sana katika University of Muslim University of Morogoro for excellence in knowledge.
Kwa majina naitwa Osman Musa Osman, nasoma Muslim University course ya BSD ambayo ni Bachelor of Science with Education. Katika semina tulioifanya ndani ya muda mfupi ambao ni siku 3, nimejifunza mambo mbalimbali. Kwanza nimepata experience ya kutosha kuhusiana na knowledge ya natural products na pia how unaweza uka extract different compound within a different sample of the or different species of the plant. Pia kwa wanafunzi wenzangu tumefaidika kwa mambo mbalimbali, tumepata zawadi, pia tumepata knowledge, tumeona different instrument na vipi zinaweza zikatumika. Lakini pia kwa chuo in general kwamba kimepata faida kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia kimeongeza cooperation baina ya wao na nchi nyingine, ambayo hii inaweza ikafanya kuvutia wageni mbalimbali ambao wanaweza katusaidia katika masomo yetu kwa in case ya kufanya practice zaidi au kufanya rather than theoretical. Lakini pia tukiangalia pia chuo kimefaidika kwa sababu ujio wao wameleta zawadi mbalimbali.
Kwa mfano kama kuna baadhi ya instruments ambazo kwamba hapa ilikuwa hazipo hapo mwanzoni, lakini nao zimepatikana kupitia wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jasmini Daudi Isa, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha Muslim University of Morogoro MUM, nasoma BScD, Bachelor of Science with Education. Kutokana na semina iliyokuwa inafanyika ndani ya siku 3 iliyokuwa inatekelezwa na Dr. Profesa Nanik Siti Amina, nimejifunza mambo mengi. Kwa mfano, nimejifunza jinsi gani ya kuextract compound ambayo itatusaidia katika matibabu mbalimbali kutoka katika kitu fulani. For example, naweza nikasema kwa mfano jani la mpera. Jani la mpera linatumika kama dawa, lakini sio compound zote zilizopo kwenye jani la mpera zinaweza zikatumika kama dawa. Lakini kupitia natural product nimejifunza jinsi gani ya kuextract compound maalum kwa ajili ya kutusaidia. Kwao nawakaribisha na nawashauri wote mliokuwepo huko nje, kuna fursa kubwa sana ya kujifunza katika masuala ya natural product. Kwao karibuni katika chuo chetu, tunawapenda sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saida Selemani Ramadhani, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Bachelor of Science in Education katika chuo cha Muslim University of Morogoro. Kwa kupitia semina hii fupi ya Natural Products tumejifunza vitu mbalimbali, ila kikubwa tulichokipata ni practicals ambazo katika chuo chetu mwanzoni zilikuwa hazipo kutokana na uhaba wa vifaa, lakini sasa hivi tumepata wageni wakina Profesa Amina ambao wametuletea instruments kama ile UV spectrometer ambayo tutaitumia katika natural products. Kitu chengine, naomba niwakaribishe watoto wa kike kusoma natural products kwa sababu wengi wao ni waoga, wanaona kama kozi za chemistry ni ngumu, lakini sio ngumu hivyo. It's easy. Karibuni sana Muslim University of Morogoro, karibuni msome natural products.
Baadhi ya wakufunzi pia waliohusika katika kusimamia ama pia kuhudhuria katika mafunzo haya, nao walikuwa na haya ya kusema baada ya mafunzo haya kukamilika.
Okay, kwa majina naitwa Athmani Sham Tesule. Mimi ni mtaalamu wa maabara hapa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Semina hii au workshop imetunufaisha kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kozi tuliokuja kusoma hapa ni natural product from plants. Tumeextract dawa mbalimbali kutoka kwenye plants, na workshop hii tumefanya kama ulivyoona, tumejumuisha chuo chetu, lakini pia tumewakaribisha wageni kutoka vyuo vya jirani wakiwemo SUA, na wenyewe wamekuja hapa, wafanyakazi pamoja na wanafunzi wao wamekuja kushiriki na sisi katika hii workshop. Workshop hii katika chuo chetu hiki kuna kozi wanasoma, lakini imekuwa kama elective, wanasoma wanafunzi wa mwaka wa tatu wanasoma hii natural product, lakini walikuwa wanasoma kama theory na walikuwa wafanye practical zake, na walikuwa wafanye kwa sababu baadhi ya mashine hatukuwa nazo za kufanya hizi kuseparate hizi compound kutoka katika plant. Lakini kwa workshop hii huyu profesa tunamshukuru sana Profesa Amina kwamba yeye amekuja na vifaa vyake kutoka Indonesia, amekuja hapa tumefanyia practical na yeye ameahidi kutuachia hivi vifaa. Kwa hiyo endapo tukireview upya curriculum yetu na sisi tutaziingiza sasa hizi practical na tutafundisha wanafunzi practical kama hizi. Kwa hiyo kwa miaka ijayo maanake watakuwa wanasoma theory darasani, lakini pia watakuwa wanafanya na practical zake, na chuo kimefaidika kwa sababu tumepata vifaa kutoka kule wametuletea na wametuachia hapa, tutakuwa tunavitumia na sisi katika shughuli zetu. Pia kuna wanafunzi wa diploma level wanaosomea maabara wenyewe walikuwa wanasoma pia hii kozi kwa theory kutumia hii chromatograph, walikuwa wanasoma theory, lakini kwa sasa hivi watakuwa wanasoma theory, lakini pia watakuwa wanafanya na practical zake, kwa sababu material tunayo, vifaa tunavyo, na material tunayotumia mara nyingi ni hii miti, lakini siko tunashindwa kutumia kwa sababu vifaa tuko navyo, lakini sasa hivi tuna vifaa, kwa hiyo tutakuwa tunafanya practical zote. Kwa hiyo chuo kama chuo kimefaidika, wanafunzi wetu wamefaidika, lakini pia vyuo vya jirani wamefaidika na nchi imefaidika kwa jumla.
Shukrani za dhati kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro katika kusimamia mwanzo mpaka kukamilika kwa mafunzo haya, lakini pia kwa wageni wote waliohusika katika kuyaendesha na kuyasimamia mwanzo mpaka kukamilika kwa mafunzo haya. Yeye aliye mpaji wa kila lililo jema akawalipe kadri atakavyopenda. Langu jina ni Tewa Kusoma. Tukutane tena kunako makala zingine panapo majaliwa, insha Allah.